Hello guys, karibuni sana kwenye akaunti yetu, kwenye channel yetu ya Luda Mayang. Hapa nitaonyesha namna gani ya kuangalia maturity date, total payout na vitu kama hivyo kwenye investment yako ambayo umeifanya kwenye kampuni ya Supreme Harvesters. Moja kwa moja kabisa utaanza kuingia kwenye options. Ukishaingia kwenye option pale, nenda kwenye investment. Ukisha click investment, uta click hiyo running and matured investment. Running and matured investment. Ukisha click running and matured investment, make sure kwamba simu yako imekaa kwenye rotate options, iwe kwenye rotate, yani seti simu yako iwe na rotate screen. Kwa maana hiyo, kabla ya kuingia kote huku, inamaanisha simu yako inatakiwa iwe kwenye nini? Kwenye rotate screen. Kisha baada ya hapo utashuka chini, then utainamisha simu yako, utairotate. Then kisha baada ya kurotate screen yako itaonekana namna hii. Naona hapa tuna column ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukiona hujaona maturity date, click kwenye column visibility, punguza hii ID kwa kubonyeza ID, punguza labda invest amount. Nadhani hapo mpaka hapo sasa tunaona kwamba kuna interest, total payout hapa kwenye maturity date inaonyesha ni muda gani ambao umebaki, inaonyesha status zote zina run. Kuna hizi 0 day, 1 day, 2 days, 3 days, 4 days ya, lakini kuna hizi ambazo tayari zishakuwa matured. Na tukumbuke pia maximum amount ya running investment ni 5. Unaona eh? Kwa maana hiyo kwenye hapa nadhani kila mtu atakuwa amenielewa namna ya kuangalia maturity date. Unaona, ukiangalia kwenye maturity date muda unahesabu 44 second, kwa mfano ya kwanza 44, 41 second, hivyo hivyo inashuka mpaka kesho. Nadhani mida ya investment, nadhani hii running investment ya kwanza ya hicho kiasi cha kwanza hapo itakuwa imekamilika. Nadhani hapo tumefahamiana. Kwa maana hiyo, hii ndo namna ya kuangalia maturity date kwenye akaunti yako ya Supreme Harvesters. Lakini pia katika kufanya withdraw za investment, pesa itakuwa imeingia hapa kwenye wallet na utaweza ku withdraw investment ambayo imekuwa matured kama utakuwa una running investment nyingine ambayo inaendelea. Yani huwezi ku withdraw pesa ya investment mpaka uwe umefanya nini, mpaka uwe umeinvest hela nyingine ambayo bado haijawa matured. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana vizuri. Kwa kitu cha msingi katika kuangalia maturity date, naona ni watu wengi sana wamekuwa wanapata tabu katika hili. Nimeona nifanye kurekodi video ambayo itasaidia watu wote na itawaelekeza namna gani ambavyo wanaweza wakaangalia hiyo maturity date. Lakini pia sio hivyo tu, hapa pia una uwezo wa kuzipunguza zote kwa kuzibonyeza, au unaweza kuangalia created at ukaitoa. Kwa maana hiyo nadhani tumeelewana mpaka hapo. Unaona hivyo ni namna ya kuzitoa, ila ukiklik ikionyesha rangi ya blue maana yake ndio inaonekana kwenye table. Kwa hizi simu zetu ndogo unaweza kufanya hivyo. Kwa mtu ambaye ana PC ana nini, ndo anaweza aka view hii table vizuri bila kupunguza ID wala kupunguza nini. Kwa maana hiyo nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Tusisahau kusubscribe channel yetu kwa matukio na habari mbalimbali, pia zaidi kuhusu biashara na mambo ya investment kama haya. Asanteni kwa kunisikiliza, tia comment yako, like, pia usisahau kushare na kusubscribe channel yetu. Asante.